Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Anaitwa Hamisa Hassani Mobeto. Wengi tumemjua katika swala la fashion, lakini pia ni modo ambaye alizaliwa Disemba mwaka 1994. Ni mrembo ambaye watu wengi tulimjua baada ya XXL Crew kuanzisha issue ambayo inaitwa After School Bash, ambayo huwa inakuwa hosted by Clouds FM, lakini pia huwa inahusisha au watangazaji kama Bidazan, Mami Baby, Adam Mchomvu, Sudi Brown na vitu vingine kama hivyo hapo. Mwaka 2011 Hamisa alishiriki mashindano ya Miss Dar Indian Ocean. Alifanikiwa kushika nafasi ya pili. Pia mwaka huo huo alikuwa mshindi wa pili katika mashindano ya Miss Kinondoni na kufanikiwa kuingia katika nusu fainali ya Miss Tanzania. Hamisamobeto hakuweza kukata tamaa. Mwaka 2012 Hamisamobeto alishiriki kwenye mashindano ya Miss University Africa na kuingia hatua ya 10 bora. Huyo ni Hamisamobeto. Kutokea hapo, Hamisa amekuwa gumzo kwenye tasnia ya uanamitindo na filamu pia. Pia Hamisamobeto amekuwa ni video vixen. Watu wengi tumeanza kumjua kwenye video ya Quick Rocka ambayo ilikuwa inaitwa My Baby mwaka 2014. Hamisa alitokea kwenye cover ya Posing Magazine la nchini Kenya, kitu ambacho kiliweza kuleta comment nyingi kwa mashabiki wa Kitanzania. Lakini kubwa zaidi ni baada ya Hamisamobeto kuanza kujihusisha kimapenzi na msanii Diamondplatnumz, kitu ambacho kilileta comment nyingi sana, kwa sababu kipindi Hamisamobeto anaingia katika mapenzi na Diamondplatnumz, Diamondplatnumz tayari alikuwa katika mahusiano na Zarithebosslady. Lakini pia licha ya kuwa kwenye mahusiano na Zarithebosslady, Diamondplatnumz alikuwa tayari ana mtoto ambaye anaitwa Princess Tiffah. Mashabiki wa Diamond lakini pia mashabiki wa Zari hawakutaka kuamini kwamba Diamond anamchiti Mama T. Gunzo mpaka South Africa ambako alikuwa akiishi Mama Tiffah, namzungumzia Zarithebosslady. Of course watu wakawa wanaona Diamondplatnumz kwenye show zake nyingi ana hang out na mtoto Hamisamobeto. What happened? Kuna nini ambacho kinaendelea between Hamisa and Diamondplatnumz? Kitu ambacho of course watu direct wakajua kwamba mnyama Diamond anamega mtoto Hamisamobeto. Kitu ambacho kilileta gumzo kidogo tena kwenye mitandao, of course katika mtandao wa Instagram, Facebook pia Twitter ndo usiseme kabisa. Likaja kubwa zaidi ni baada ya Hamisamobeto kudaka mimba ya Diamondplatnumz, kitu ambacho kiliweza kuleta mizaa mingi sana kwenye social network. Diamond alifanya interview nyingi sana, kila wakimuuliza swali la mimba ya Hamisamobeto halikuwa nakataa. Lakini pia Hamisamobeto pia alifanya interview nyingi sana, kila wakimuuliza kuhusu ujauzito wake alikuwa anakataa kwamba si mimba ya Diamondplatnumz. Hiyo yote ilikuwa ni kuficha aibu ambayo alikuwa anaweza akaipata Mashabiki wa Zarithebosslady. Lakini T mpaka T, baada ya mtoto kuzaliwa ambaye alikuwa ni mtoto wa Hamisamobeto pamoja na Diamondplatnumz, zikaja gumzo nyingi sana. Diamond akajaribu kuficha, lakini wapi, mtoto wako atakuwa wako daima. And of course, kama unakumbuka, jambo liliweza kuleta kizaza kingi sana. Hamisa hakuchelewa kwa sababu alikuwa na mapenzi ya dhati kwa msanii Diamondplatnumz, akampatia mtoto Dylan, kitu ambacho kiliweza kuzua kizaza kingi sana, kitu ambacho kiliweza kuharibu mahusiano baina ya Diamondplatnumz na Zarithebosslady. Michambo ikawa mingi sana kwenye social networks, hasa Snapchat ya Hamisamobeto na Zarithebosslady, kitu ambacho kiliweza kuleta kizaza kingi sana. Lakini kama unakumbuka, baada ya kizaza kingi sana ambacho kilitokea, Zari akaamua kusign out mapenzi yake na Diamondplatnumz baada ya kuposti ua kwenye IG page yake na kuandika caption ndefu sana ambayo ilikuwa inamuhusu Diamondplatnumz na Zarithebosslady kwamba nimeamua kusign out. Zari aliamua kusema kwamba nimeamua kusign out mahusiano yangu na Diamondplatnumz kwa sababu ameonekana ni mtu ambaye ana cheat sana, ameonekana ni mtu ambaye of course anaenda nje sana na matakwa yangu. Zari aliyebahatika kufanya interview BBC na vyombo vya habari vikubwa, kila akielezwa kuhusu mahusiano yake na Diamond alikuwa anabaki kwenye mstari ule ule tu kwamba Diamond bwana ana cheat sana, ananicheat sana, kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sana Zarithebosslady. Zari aliendelea na biashara zake, lakini pia kutunza watoto ambao amebahatika kupewa na Mwenyezi Mungu. Haikuishia hapo. Diamondplatnumz akaendelea mizozo na mwanamitindo Hamisamobeto. T mpaka T, Diamond akaendelea kumkataa mtoto wake, kitu ambacho kilileta mzozo sana baada ya kupata kolabo ya Diamondplatnumz pamoja na Fid Q, ambapo Diamond aliandika mistari mingi sana kwamba nasikia kuna mtoto anaitwa Doli huko mtaani ni wa kwangu. Kama nakumbuka mstari uko kwenye remix ya Fresh ambayo aliimba na Fid Q, kitu ambacho kiliwafanya watu wengi wasiweze kuamini kwamba Diamond amezaa na Hamisa, lakini akaja akakubali tu mwenyewe kwamba of course huyu ni mtoto wangu na inabidi iwe damu yangu. Akaamua kupost picha ya Doli kwenye IG page yake na kuweka official mahusiano yake baina ya mtoto huyo. T mpaka T, mahusiano ya Hamisa na Diamondplatnumz yakaendelea kuto kuwa na mahusiano mazuri. Hamisa aliendelea na harakati zake, interview nyingi zikawa zinampata Hamisa, lakini pia alijaribu kueleza mahusiano yake na Diamondplatnumz. Hamisa alijaribu kwenda hadi kwa waganga, love is power. Hapo ndipo unapokuja kugundua kwamba mapenzi yana nguvu. Hamisa alienda kwa mganga kwa ajili ya kumnoga Diamondplatnumz ili aweze kuishi naye katika maisha yake, jambo ambalo of course kwa upande wangu mimi naweza kusema ni zuri. Kuna watu wanahitaji kulogwa kama unavyojua, kitu ambacho kilileta kizaza kingi sana katika maisha ya Hamisamobeto. Lakini mbwembwe zikawa nyingi sana katika mapenzi ya Hamisamobeto na Diamond. Hamisa naye akawa amechoka, akaamua kusign out forever katika mapenzi ya Diamondplatnumz. Dili zikawa nyingi hapa na pale, mara unasikia Hamisa yuko sehemu fulani, Hamisa yuko sehemu fulani. Officially akaingia katika swala la music, kitu ambacho kiliweza kuleta shangwe sana kwa mashabiki wa Hamisamobeto. Baada ya Hamisamobeto kuwa msanii, akaamua kupata dili jingine kwenda Marekani kuperform, ambayo show alipiga na Christian Bella. Show of course ilifaana, watu wakawa wanaona sasa okay, Hamisa anaenda to the next level. Yote anaongea nikimuonyesha kwamba Hamisa ni mwanamke ambaye anapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba bado anabaki kwenye mainstream. Angekuwa mwanamke mwingine angepotea kwenye mainstream. Lakini pia Diamondplatnumz akaamua basi bwana, wote mshani kacha, ngoja nimvute mtoto kutoka Kenya. Akaamua kumleta mtoto Tanasha Donna, kitu ambacho mpaka sasa hivi kinazua zengwe sana kwenye mitandao yetu ya kijamii. Nazungumzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini pia madili yameendelea kuwa mengi sana kwa Hamisamobeto baada ya kumpata mpenzi ambaye anaishi Marekani. Zimezuka story kwamba Hamisa anatakiwa akaishi Marekani, lakini fan base ya Kibongo ashaizoea, hataki kwenda kuishi Marekani kutokana na michongo mingi ambayo alikuwa ameipata huko. Lakini pia bwana yake anamhitaji Hamisa aende akaishi Marekani. Fan base ya Bongo ishamzoea Hamisa, Hamisa ashaizoea fan base ya Bongo. Hapo ndipo unapokuja kujua kwamba fan base ni kitu muhimu sana katika maisha. Hayo ndiyo yalikuwa na muhusu Hamisamobeto mwaka 2018, lakini pia mwanzoni mwa mwaka 2019. Mimi naitwa Bon H David, napatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Bon H David. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, bonyeza neno subscribe, lakini pia alama ya kengele ambayo itakuwa inakujia hapo juu. Utakuwa unapata notification kwa habari zote kali au zitakuwa zinahusika hapa hapa The Minutes TV. Asante na kwaheri.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.